Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yad'u fi salati wa yaqulu, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiomba katika swala zake kwa kusema: Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, hakika yangu mimi najikinga kwako kulindwa na mambo yatakaonipelekea mimi kutenda dhambi na madeni. Faqala qailun, akasema mwenye kusema, yani kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akthara ma tastaidhu ya Rasulullah min almaghrami, kwa nini unapenda sana kuomba kukingwa, kuhifadhiwa na kudaiwa? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, inna rajula idha hurima, kwa hakika mtu anapodaiwa, haddatha fakadhaba, atasema maneno ya uongo, wa waada faaghlafa, na atakapokuwa anatoa ahadi hatozitimiza. Ndugu zangu katika imani, hii ni dua ambayo ni muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu ni mengi sana yatakayotupelekea sisi kufanya dhambi, na ni matatizo makubwa ya watu kudaiwa kwa sababu ya maisha yalivyokuwa magumu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akimwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zake, Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, ewe Mola wangu wa haki, najikinga kwako, najilinda mimi kuepushwa na yatakaonipelekea kufanya dhambi na kudaiwa. Hii ni kwa sababu alikuwa anaogopa. Alipoulizwa akasema, kudaiwa ni jambo baya, litakufanya uwe muongo, ni litakufanya uwe unatoa ahadi za uongo. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na yale yatakayotupelekea kufanya dhambi, na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na kudaiwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.